للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kuiona siku ya leo, alfajiri ya leo kwa jamaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wenye kukubaliwa amali zao, aujalie mchana wetu uwe mchana wa kheri, mchana wa baraka, mchana wa mafanikio, na atupe husnul khatima ikiwa umefika wakati wetu wa kuitikia mwito wa Mola Jalla Jalaluhu. Leo ndugu zangu, katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama namna tulivyoahidi jana, tutakuwa tukianza kuzungumza masala ya sunna. Jana tulizungumza katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukamaliza yale ambayo tulikuwa tumeyakusudia, na leo tumesema biidhnihi taala tutaanza kuangalia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam moja baada ya nyingine mpaka tumalize. Na kabla hatujaingia katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, kabla hatujazungumza je, Mtume kwa siku nzima alikuwa ana sunna ngapi? Kabla hatujazungumza je, kablia za Bwana Mtume zilikuwa ni zipi na baadia zilikuwa ni zipi? Kabla hatujazungumza hayo, tutazungumza masala ya kiusuli kidogo kwa ajili ya kufanyia taasil kama anavyozungumza wanazuoni, kwa ajili ya kuyafanyia taasili masala haya ya sunna za Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kufanya taasili katika masala ya sunna za Bwana Mtume Muhammad, tutazungumzia kati ya kuswali sana na kufunga sana ni kipi bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndio tuingie katika masala ya rawatib. Katika ibada tunazozifanya kuna vitu viwili. Kuna ibada ambazo ni lazima tuzifanye, tukizifanya tutapata thawabu na tusipozifanya tutapata madhambi. Hizi zaitwa faraidh. Kwa mfano hizi swala, swala ya alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya isha. Katika swala. Ikiwa ni katika kufunga, kwa mfano ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na nyinginezo, hizi Zaitwa ni ibada ambazo ni faraidh. Maana ya kuitwa faraidh ni kuwa mtu asiyezifanya ibada hizi atapata madhambi, na yule anayezifanya atapata thawabu. Kisha kuna ibada nyingine ambazo kwamba si lazima mtu kuzifanya. Tukisema si lazima twamaanisha ukizifanya utapata thawabu na ukiziacha hupati madhambi. Ndiyo kama hizi sunna ambazo tutataka kuanza kuzizungumza. Kwa mfano, tutakuja kuona katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hadithi nyingine zasema kabla ya kuswalia dhuhuri alikuwa akiswali rakaa mbili. Hadithi nyingine zasema kabla ya kuswalia dhuhuri alikuwa akiswali rakaa nne. Hadithi nyingine tutakuja kuziona Mtume Muhammad kabla ya kuswali, baada ya kuswalia dhuhuri alikuwa akiswali rakaa mbili. Tutakuja kuona Mtume akiswali baada al-maghrib alikuwa akiswali rakaa mbili. Zile ni ibada ambazo ukizifanya utapata thawabu na lao hukuzifanya hupati madhambi. Lakini ninachokikusudia katika masala haya ndugu zangu ni vitu vitatu ambavyo ukisoma katika vitabu utaviona vyarejeleka mara kwa mara. Kitu cha kwanza ni sunna, kitu cha pili ni annafila, kitu cha tatu ni at-tatawwu. Sunna, nafila, tatawwu. Hizi ni ibara tatu hutumika sana katika hizi swala ambazo tunataka tuanze kuzizungumza. Kwa mfano, utakwenda kuona kwamba katika sunna ya Mtume ni kufanya kitu fulani. Utakwenda kuona kwamba katika nafila ya Mtume ni kufanya kitu fulani. Utakwenda kuona tatawu'i ni kufanya kitu fulani. Hizi ibara zinapojirejelea katika mazungumzo yetu zamaanisha nini? Sunna yamaanisha ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuliacha katika maisha yake, alifuza nalo, alikuwa akiendelea nalo. Tutapiga mfano. Mtume katika sunna tutakuja kuizungumza, alikuwa kwa siku nzima haachi kuswali rakaa 12. Katika sunna ya Mtume kwa siku nzima alikuwa haachi kuswali rakaa ngapi? 12. Baada ya kuswali swala ya faradhi au kabla ya kuswali swala ya faradhi. Rakaa zote asubuhi mpaka jioni ni rakaa 12. Hizi rakaa wanazuoni wasema Mtume lam yad'aha fil hadari wala fi safar, Mtume hakuziacha akiwa mjini wala hakuziacha akiwa safarini. Kwa kuwa ni ibada ambayo Mtume alifuza nayo na si ibada ya lazima, imeitwa ni sunna. Sunna ni ibada yoyote ambayo Mtume amefuza nayo. Na wakati mwingine tutakuja kuona Mtume akiacha sunna kama hii alikuwa akilipa. Sasa ikiwa Mtume alikuwa akilipa, je, na sisi twafaa tuilipe au ni katika khasais za Bwana Mtume Muhammad? Hayo ndio masala tutakayokuja nayo insha Allah katika kuizungumza sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kitu cha pili, kuna kitu chaitwa annafila au kwa lugha nyingine chaitwa mustahabun. Annafila au mustahabun wanasema ni jambo ambalo Mtume Muhammad alikuwa wakati mwingine akilifanya na wakati mwingine Mtume alikuwa akiliacha. Kwa hivyo tumeona tofauti ya neno sunna na neno nafila au neno mustahabun. Sunna Mtume hakuwahi kuiacha. Nafila au mustahabun ni jambo ambalo wakati mwingine Mtume alikuwa akilifanya na wakati mwingine Mtume alikuwa akiliacha. Kisha kuna neno tatawwu. Tatawwu wanazuoni wameielezea kwa njia mbili. Njia ya kwanza wamesema at-tatawwu ni jambo la kujitolea. Nini maana ya kujitolea? Ni jambo ambalo kwamba hakuna dalili ndani yake kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa akilifanya mahsusi jambo kama hilo.
Tatawwu maana yake ni wewe mwenyewe ujitolee kufanya jambo la kheri, hata kama hakuna ndani yake hadithi iliyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni tafsiri ya kwanza. Kisha kuna tafsiri ya pili ya wanazuoni kuhusu tatawwu'i. Lakini tafsiri ya pili hii wamekusanya, wamesema neno naflu, neno tatawwu, neno sunna, haya ni matamshi yote yaingiliana, maana yake haya tofautiani. Wengine wakasema neno sunna, nafli, tatawwu, mandub, mustahabun, muraghabun fihi, zote ni alfadhun mutaradifa, ni matamshi ambayo yafuatana na yaingiliana. Hii ni taasil ambayo nilikuwa nimependa niitangulize, kwa sababu tutakapokuja kuzungumza sunna za Bwana Mtume Muhammad tutakuja kuona kwamba hii ni sunna, tutakuja kuona hii ni annafila au hii ni mustahabun. Tutakapofika wakati huo tukizungumza sunna katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, twalizungumzia jambo ambalo Mtume ilikuwa haliachi, akiwa mjini, akiwa safarini, maisha yake amedumu nalo. Tutakapozungumzia neno annafila au almustahabu, twamaanisha ni jambo ambalo Mtume alikuwa wakati mwingine akilifanya na wakati mwingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa halifanyi jambo kama hili. Masala ya pili ambayo nimesema tutayatanguliza baada ya kuzungumza kwamba kuna ibada za sunna, ukizifanya utapata thawabu na ukiziacha haupati madhambi. Swali litakuja, je, mwanadamu au Muislamu kuswali sunna nyingi na kufunga swaumu nyingi ni kipi ambacho chamfurahisha zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nikizungumza masala haya kwanza, ndugu zangu, sunna nyingi na swala nyingi za sunna na saumu nyingi za sunna, na maanisha ni mtu kukithirisha. Ama ikiwa ni kuswali rakaa mbili, mathalan uinuke usiku uswali rakaa mbili tu kisha ulale, saumu itakuwa ni bora. Lakini ikiwa ni kufunga sana, Jumatatu wafunga, Alhamisi yafunga, zikifika zile ayamu za Ashura wafunga na namna kama hiyo, ikiwa ni kufunga sana au kuswali sana, ndipo mahali ambapo tunataka tupaangalie kwa hizi dakika chache ambazo tuko nazo. Wanazuoni wametofautiana katika kauli tatu. Kuna kauli yasema swala au kuswali sana sunna ni bora kuliko kufunga sana. Hii ni kauli ya kwanza, tutakuja kuona dalili zao. Kuna wanaosema kufunga sana saumu za sunna ni bora kuliko kuswali sana swala za sunna, na hawa wana dalili zao, tutakuja kuziona japokuwa ni kwa uchache. Kauli ya tatu ya wanazuoni wametofautisha, wamesema ukiswali Maka, ikiwa uko Maka, sunna zako ni bora ziwe ni za swala. Ukiwa uko Maka, sunna za Maka ni bora ziwe zaidi ni swala. Ukiwa Madina, sunna zako bora ziwe ni kufunga. Wao wamefanya nini? Wamefanya tafrika au wamefanya tafsiri katika masala haya. Ukiwa Maka, kati ya kufunga sana na kuswali sana, bora ni uswali sana. Lakini ukisafiri ukienda Madina, kati ya kufunga sana na kuswali sana, wanasema ni bora ufunge sana. Wale maimamu wanazuoni waliofadhilisha swaumu juu ya swala, wale waliosema ni bora mtu afunge sana sunna kuliko kuswali sana sunna, wametegemea baadhi ya hadithi zifuatazo, hadithi ambazo kwamba ni sahihi. Miongoni mwa hadithi walizozitegemea Ni hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika al-Hadithu al-Qudsi kuwa Mwenyezi Mungu amesema, kullu amali ibni adama lahu illa sawm, amali yoyote ya mwanadamu ni yake isipokuwa saumu. Mwenyezi Mungu asema fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu peke yake ni yangu. Waona, Mungu hakusema swala, Mungu amesema saumu peke yake ni yangu na mimi nitalipa kupitia kwa hii saumu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema katika al-Hadithu al-Qudsi, wasaumu junna, saumu ni kinga. Walisaimi farhatani, anayefunga ana furaha ngapi? Mbili. Yafrahuhuma, ambazo kwamba yuwafurahia. Furaha ya kwanza idha aftara, wakati akifungua mwadhini au akiwa yuwafuturu, huwa yuwafurahia kwamba saumu yake imekamilika. Na ya pili, wa idha laqiya rabbahu, siku akienda kikutana na Mwenyezi Mungu atafurahia saumu yake. Sasa wanaoshikilia kwamba saumu ni bora kuliko swala wamesema, angalia, Mwenyezi Mungu amesema kuhusu saumu, fa innahu li, saumu ni yangu. Hakusema swala ni yangu, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi. Katika riwaya iliyomo ndani ya Sahihu Muslim, walioitegemea wanaosema swaumu ni bora kuliko swala ni ile hadithi inayosema Bwana Mtume asema, kullu amali ibni adama yudhaaf, kila amali ya mwanadamu huongezwa. Ukiswali ile swala yake huongezwa. Alhasanatu biashri amthaliha, 10 jema moja ni kwa 10, ila 700, na huongezwa 10, 20, 30, 40 mpaka zifike 700. Amali yoyote ukitoa sadaka, ukiswali. Lakini katika saumu Bwana Mtume asema, qala Allahu ta'ala illa saum, Mwenyezi Mungu asema isipokuwa saumu peke yake. Saumu huongezewi 1 kwa 10, la, fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa kupitia kwa hiyo saumu. Katika hadithi walizozitegemea wanaosema swaumu ni bora kuliko swala za sunna ni ile hadithi inayosema kuwa Mwenyezi Mungu asema, ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad anayosema, hadithi ya Sahal ibn Sa'di, Mtume asema inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan, kule peponi kuna mlango waitwa Ar-Rayyan, yadkhulu fihi as-saimun, huo mlango ni maalumu, umewekwa kwa ajili ya watu wenye kufunga saumu za faradhi na saumu za sunna, wenye mazoea hayo. Hawataingia na mlango mwingine, wao wataingia kupitia kwa mlango wa Ar-Rayyan. Mtume asema la yadkhulu minhu ghairuhum, katika mlango huu hakuingii mtu mwingine yoyote, ni wale wanaofunga peke yao. Wenye kutegemea hadithi hii wakasema saumu leo imekuwa ni bora kuliko swala mpaka imewekwa mlango maalumu, kumewekwa mlango maalumu, hakutoingia mwingine yoyote isipokuwa nani? Wale wenye kufunga. Na ukiziangalia hadithi hizi ndugu zangu, wallahi utaona swaumu ni kitu kikubwa sana. Ukiangalia hadithi kuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayemlipa mwenye kufunga, kwenda mwenye kuswali atalipwa na nani? Imekuwaje leo mwenye kufunga akahusishwa? Leo kule peponi kuna mlango maalumu wa wenye kufunga. Utaiona kwamba ibada ya saumu ni ibada bora sana, na ndiyo maana si vizuri mtu kuketi iwangojea Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuwa na mazoea ya kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi, kufunga zile siku nyeupe, kwa sababu kuna ubora wake. Waliotegemea katika maimamu kwamba swala ni bora zaidi, yani ni bora zaidi mtu aswali swala za sunna kuliko kufunga saumu za sunna, ni bora aswali. Wametegemea baadhi ya hadithi. Miongoni mwa hadithi walizotegemea ni hadithi ya Bwana Mtume maarufu anayosema buniya alislamu ala khamsin.
Mtume asema Uislamu wetu huu umejengwa juu ya nguzo tano: shahada, swala, swaumu mpaka mwisho. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad hii ukiangalia, Mtume baada ya kutaja shahada akatanguliza swala, kisha ndo akaleta swaumu. Na Waarabu wana ada hukitanguliza kile kitu ambacho ni muhimu zaidi. Na Mtume Muhammad alikuwa ni Mwarabu. Ilipokuwa swala ni muhimu zaidi kuliko swaumu, baada ya shahada kukatangulizwa nini? Kukatangulizwa swala. Kwa hivyo wanaotegemea wasema swala imekuwa ni bora kwa sababu yuqaddamu al-ahammu fal-ahammu, hutangulizwa kile muhimu zaidi kile ambacho ni muhimu. Na hapa katika hadithi hii imetangulizwa swala kuonyesha ya kuwa swala ni bora kuliko swaumu. Wametegemea na hadithi nyingine ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Abdullah ibn Mas'ud, aliulizwa ayyul a'mali ahabbu ila Allah, katika hizi amali zote ni amali gani yamfurahisha zaidi Mungu, yampendeza zaidi Mwenyezi Mungu? Tukisema amali zote maana yake ni kila ibada unayojua wewe, ni ibada gani nikiifanya yamfurahisha zaidi Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, as-salatu liwaqtiha. Waona Mtume ameweka nini? Swala. Mtume akamwambia ni kuswali kwa wakati wake. Hadithi imo katika Bukhari na Muslim. Wametegemea hadithi ya yule bwana mmoja aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya swala. Huyu bwana yuwapita njiani akamwona binti mzuri akambusu, kisha akajuta, ile an-nafsu lawama au ile adhamir ikamuingia kwamba mimi sikufanya vizuri. Akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi napita barabarani nikaona binti nikambusu na nimejuta, nataka Mwenyezi Mungu anisamehe, nifanyeje? Mtume akamwambia Bilali, kimu swala, kwa sababu swala ilikuwa imefika. Bilali akakimu swala, wakamaliza kuswali. Walipomaliza kuswali, Mwenyezi Mungu akateremsha aya. Aya gani? Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Waliotegemea hadithi hii wakasema, angalia Mwenyezi Mungu mwenyewe asema kwamba hii swala, manake aya imeteremka baada ya kuwa wameswali, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, na huku nyuma aqimis salata tarafay al-layli wa zulafa wa tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl. Wamesema ile kwamba yule bwana aliposwali imeteremka hii aya na akaambiwa innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, imethibitisha kwamba ibada ya swala ndiyo inayofuta madhambi. Kwa hivyo imekuwa swala ni bora kuliko nini? Kuliko saumu, kulingana na dalili ambayo kwamba wametegemea. Mtume akamsomea huyu bwana hii hadithi, hii aya. Huyu bwana akamuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ali hadha khasa, je, haya masala ni mimi peke yangu? Mtume Muhammad akamwambia, lijamii ummati, ni umma wangu wote. Mtu akifanya madhambi, akitawadhi, akiswali, ile madhambi yake Mwenyezi Mungu huyafuta, na kinachofuta ni ile swala ambayo kwamba ameiswali. Miongoni mwa dalili walizotegemea, na ni nyingi kwa hakika, lakini miongoni mwa dalili walizotegemea wanaosema swala ni bora kuliko kufunga, wametegemea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Abu Huraira. Bwana Mtume aliposema, araaitum naharan bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa minhu daranun au hal yabqa min daranihi shay'un. Mtume aambia masahaba, muonaje mmoja wenu amejenga nyumba, mbele ya nyumba kuna mto. Si lazima mto kwa ulimwengu wa leo, hata hama swimming pool. Umejenga nyumba, umeweka fence yako, mbele ya nyumba yako umeweka swimming pool. Katika swimming pool hii Mtume asema yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marati, kila siku mara tano uingie ukioga. Ukiamka alfajiri waoga, ukifika saa 7 waoga, Ikifika saa 10 waoga, saa 12 waoga, saa 2 usiku waoga. Mtume akawauliza maswahaba, hivi mtu anayeoga mara tano katika mto ulioko mbele ya nyumba yake au katika swimming pool aliyoitengeza nyumbani kwake, je, katika mwili wake kutabakia uchafu? Maswahaba wakamwambia Mtume, la yabqa min daranihi shay'un, hakubaki uchafu katika mwili wake. Mtume akamwambia, fadhalika mithlu salawati alkhams yamhu Allahu bihinna alkhataya, basi mfano huo ndio mfano wa hizi swala tano: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Mwida waziswali swala hizi ni sawa na mtu ambaye yuoga mara tano kwa siku. Ikiwa anayeoga mara tano kwa siku habakiwi na uchafu katika mwili wake, basi na anayeswali hizi swala tano habakiwi na madhambi yoyote, kwa sababu kila akiswali madhambi yake yafutwa. Na ndio ile hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad kumalizia dalili za hawa, Mtume aliposema as-salawatul khamsu waljumu'atu ila aljumu'a kafaratun lima bainahunna ma lam tughsha al-kaba'ir. Swala mpaka swala nyingine, swala tano, tushaswali alfajiri mpaka kufikia dhuhuri. Ukiswali ya dhuhuri, yale madhambi uliyoyafanya kati ya alfajiri mpaka dhuhuri yashafutwa. Adhuhuri mpaka alasiri, madhambi uliyoyafanya katikati ukiswali alasiri yamefutwa. Na Ijumaa mpaka Ijumaa, yale madhambi uliyoyafanya kwa wiki nzima hufutwa. Mtume akasema ma lam tughsha alkabair, mwida mtu hajafanya yale madhambi ambayo ni makubwa makubwa. Na dalili nyinginezo ambazo wamezitegemea wale wanaosema swala ni bora kuliko swaumu. Kwa mfano hadithi nyingine Bwana Mtume aliposema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayeswali alfajiri na alasiri, ndio albardaini hizo, Mtume asema ataingia peponi. Katika hadithi nyingine Mtume asema lan yalija an-nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, hataingia motoni mtu ambaye kabla ya jua kuchomoza ameswali, yani alfajiri, na kabla ya jua kuzama ameswali, yani alasri. Ala kulli hali, ndugu zangu, madhhabi yetu Shafiia, nataka tumalize masala haya. Madhhabi yetu sisi ambao tumfuata Imamu Shafi'i, je, twasema swala ni bora kuliko swaumu au swaumu ni bora kuliko swala? Utalipata jawabu katika Al-Muhadhab ya Al-Imamu Shirazi, na utapata katika sherehe ya Muhadhab katika majmui ya Al-Imamu An-Nawawi. Wameyazungumza kwa tafsili sana masala haya, wakasema kwa madhhabi yetu swala ni bora kuliko swaumu. Bali na hadithi walizotegemea, lakini wametegemea na dalili nyinginezo. Kwa mfano wametegemea, ukisoma katika Muhadhab ya Al-Imamu Shirazi, wametegemea wakasema swala ndiyo ibada iliyokusanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Swala ni ibada imekusanya kurba nyingi kwa wakati mmoja. Kabla ya kuswali lazima utawadhi, kutawadhi ni kurba. Ndani ya swala utasoma Qur'ani, kusoma Qur'ani ni qurba. Ndani ya swala utamtaja Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu ni qurba. Wakati swaumu haiko namna hiyo. Swaumu uweze ukafunga na huna udhu, lakini swala ni ibada ambayo imekusanya qurba nyingi kwa wakati mmoja. Wakasema katika dalili nyingine, wakasema swala imekuwa bora kwa sababu mtu huuliwa kwa kuacha kuswali, kama hadithi zilivyokuja, hauliwi kwa kuacha kufunga. Ilipokuwa mtu damu yake ni halali kwa sababu haswali, na damu yake si halali kwa sababu hafungi, imeonyesha kwamba swala ni bora zaidi, katika dalili ambazo utaziona katika majmui. Ama ile kwamba swala imekusanya ibada nyingi, ameitaja al-Imamu Shirazi katika Muhadhab. Ndugu zangu Waislamu, kulingana na madhhabi yetu kama nilivyotangulia kusema kwamba swala ni bora zaidi. Ilipokuwa swala ni bora kuliko swaumu, basi na sunna za swala zimekuwa ni bora kuliko sunna za swaumu. Kila ukiweza kuswali sana swala za sunna ni bora kuliko Kufunga sana saumu za sunna, lakini ukiweza kuzichanganya zote itakuwa ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia, na nilitangulia kusema kwamba darasa yetu ya leo hatuingii katika sunna, lakini tuwafanya kitu ambacho katika vitabu vya wanazuoni, vitabu vya usuli wenyewe wakiita ni ta'silul mas'ala. Ta'silu al-mas'ala. Tulichokizungumza leo tumefanya ta'sili ya mas'ala ya sunna ambayo Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kuyazungumza kuanzia kesho biidhnihi ta'ala. Tutakuja kuzungumza kwamba sunna ziko mbili. Kuna sunna za kimwili, huu mwili wako huu una sunna, na kuna sunna ambazo kwamba si za mwili. Je, sunna za mwili ni zipi? Kuna sunna ambazo kwamba ni sunna zifanywe kwa jamaa, na kuna sunna ambazo hazifanywi kwa jamaa, lakini lau zafanywa kwa jamaa hakuna ubaya. Kisha tuendelee na kuzichambua sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kila la kheri, aijalie asubuhi yetu, mchana wetu, jioni yetu iwe ni asubuhi itakayomridhisha. Tufanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na sisi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa alayka natawakkal wa ilayka an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm, فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.